Na muda wanasema kwamba kuachana ni uadui, yani kama mlikuwa kwenye mahusiano halafu baadaye mkaja kuachana, inawezekana mkawa maadui wakubwa tu. Yani kama mmeachana, unaweza kushangaa kuona mwenzako anatangaza kwa watu kwamba alikuwa ananuka, alikuwa hana pesa, alikuwa kibamia, analala chini, mboga habadilishi, haogi, yani maneno mengi tu ya kukukashifu na vitu vingine kama hivyo. Wakati mko naye alikuwa anakusifia kwamba ni mzuri, una sauti nzuri, of course, unavaa vizuri, unapendeza na vitu vingine kama hizo, lakini mara tu baada ya kuachana hivyo huwa havipo tena, badala yake vinakuwa ni negative vile ambavyo vinakuwa negative kwako. Hiyo ni mara nyingi sana kwenye mahusiano. Yaani mtu kama ni kunuka anakuona unanuka mara tu baada ya kukuacha au tu mara baada ya kuachana, lakini mkiwa kwenye mahusiano anakuona uko smart, unanukia of course na vitu vingine kama hizo. Sasa Diamond Platnumz ameachana na wanawake kadhaa ambao wamepita, tunafahamu mmojawapo ni Zari, mwanadada kutoka Uganda, Tanasha siku za hivi karibuni pia mwanadada kutoka Kenya. Mara bana, sasa kulitokea marushiano ya maneno. Of course Diamond hajarusha maneno, ni mtu mstaarabu sana na msifu kwa hilo, hata kama kuna misunderstanding baina yake yeye na ma ex wife wake, mara nyingi huwa asemi negative, anasema positive tu. Anasema positive, lakini wale ambao wameachana naye wanasema negative, kwamba familia yake yuko hivi, yeye yuko hivi, hajali na vitu vingine kama hizo. Bwana, sasa juzi ametoa wimbo unaitwa Quarantine. Diamond pamoja na kundi lake la WCB wote wametoa wimbo unaitwa Quarantine, na moja kati ya nyimbo zinazotrendi sana kwenye YouTube sasa hivi Tanzania ni pamoja na huo Quarantine, na umeenda mbali sana, wote wanacheza dunia nzima. Tunaona anaposti kwamba sehemu fulani wanacheza, umefika sehemu fulani on trending Canada, wapi, Australia, Marekani na nchi nyingine nyingi tu ambazo wameposti. Bwana, sasa kuna video ambayo ilisambaa jana ikimuonyesha ex mama wake anaitwa, ex wife wake anaitwa Zari akiwa anacheza pamoja na mwanae Tiffah. Of course alikuwa anamuuliza pia baba yako ni mtu aina gani, anapenda sana kufanya nini, unamuona kwenye TV anafanya kazi gani? Alikuwa anamuuliza Zari mwanae Tiffah, kitu ambacho kinaonyesha inawezekana Zari amefuta zile jira kwa mzazi mwenzake Diamond na sasa yuko upande wake. Na hiyo ikaenda mbali zaidi, akaonekana pia anacheza wimbo wa Karantini pamoja na mwanae Tiffah, ikapiga mstari kwamba inawezekana Zari yuko njia moja Seven na Diamond, zile tofauti zao zote zimekwisha. Mara bana, nimekuwekea video hiyo, unaweza kuitazama hapa mwishoni mwa hiki ambacho unasikiliza sasa hivi utaiona video hii ambayo nimekuwekea ya Zari akiwa na mwanae Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond, mtoto wa kwanza wa Diamond, wakicheza wimbo unaitwa Quarantine. Bwana, sasa hata Tanasha naye ambaye wameachana muda mchache uliopita, miezi michache tu nyuma, licha kwamba amekuwa akizungumza kwamba ndugu zake wamekuwa hivi, tumeachana kwa sababu hii, lakini Diamond amekuwa hazungumzi bado kwamba wameachana kwa sababu gani, na siku zote amekuwa ni mkimya kama ambavyo nimekujuza. Amekuwa hasemi mapungufu ya mtu ambaye anaachana naye, siku zote amekuwa kimya tu, na hata kile kipindi ambacho Hamisa amemshtaki Diamond kisa tu hatoi matunzo kwa mwanae, Diamond hakuzungumza negative lolote kwa Hamisa kumhusu Hamisa. Bwana, Tanasha pia mara baada ya yote kupita aliposti video ambayo inamuonyesha mtoto akiwa anacheza wimbo wa Quarantine, yeye akiwa pembeni na mwanae Nasibu Junior, halafu yule mtoto anacheza ule wimbo wa Quarantine, halafu akaiposti ile video. Wengi wameonyesha kwamba inawezekana Tanasha anatafuta huruma maybe kwa Diamond na vitu vingine kama hizo, ukizingatia kwamba ametoa wimbo wake unaitwa Sawa, ametoa siku tatu tu nyuma wimbo unaitwa Sawa na unafanya vizuri of course, uko kwenye trend kana Zari nambari 3 kwa Tanzania. Kwa hivyo wengi wametafsiri kwamba inawezekana Tanasha anatafuta huruma tu kwa Diamond, ndio maana amepost ile video ambayo kuna mtoto anamuonyesha anacheza wimbo wa Karantini. Sasa mara baada ya video hiyo Diamond akaweka kwenye Insta story yake, aliweka kwenye Insta story yake na kuweka maandishi ya ameweka hiyo video ya Tanasha akiwa na mtoto anacheza pembeni, akaweka maandishi anasema kwamba thank you for the clip, akamtagi Tanasha Donna. Tanasha bwana akaja kuscreenshot ile Insta story ya Diamond akaweka naye kwenye Insta story yake kama ambavyo naitazama hapa, akaandika you are welcome.
But why didn't you post clip ya Sawa jamani, mzazi mwenzangu? But sasa hii ikawa imepigiwa mstari kwamba inawezekana Tanasha alikuwa anatafuta huruma ya Diamond kumsupport kwenye wimbo wake mpya unaitwa Sawa. Ukitazama hii status yake kwenye Insta story yake, Tanasha anaonyesha wazi kwamba alikuwa na amerekodi ile video ya mtoto akicheza karantini ili kutafuta huruma ya watu. I mean huruma hata ya mwenyewe Diamond kuweza kumpostia wimbo wake unaitwa Sawa. Unaweza kutazama video zote hapa nimekuwekea.